Kusekwa. He's very talented and he will start with a poem, and then after the poem we will join in song. Karibu, Pastor.
Amen.
Good morning, church. Thank you. The poem I'm going to present is in Swahili and is known as Njozi Haiwezi Kufa. This poem was written by Pastor Christopher Mwashinga and is found in his book known as Tumaini Lenye Baraka, page 148. And the one who is going to present it is Pastor Mbuti Kusekwa. So it goes like this. Macho yameona njozi ina rangi ya mbinguni, inayafuta machozi na kuondoa huzuni za watu wenye majonzi wanaojiona duni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Njozi yapaza sauti, watu watoke dhambini, waikimbie mauti, waingie uzimani, tena bila shuruti.
Amen.
Bwana Yesu wamwamini. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Njozi hiyo inang'aa, yaangaza gizani, kote kote yasambaa, nchi kavu, baharini, watu wote yawafaa, barani na visiwani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Inayavuka mabonde na kupanda milimani, hata ikipigwa konde haianguki njiani, inakwenda chonde chonde, yagusa maishani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Mbeba njozi akifa na kuzikwa kaburini, njozi yake haijafa, mawazo yake makini, hayo hayawezi kufa, yatadumu duniani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni, yaweza tiwa ufa hata kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni, yaweza tiwa ufa hata kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza tiwa jeraha na kusukumizwa chini ili kuondoa raha ya mwenye njozi moyoni na kuipatia karaha kwa nguvu za kishetani. Kama yatoka mbinguni, njozi yaweza kusalitiwa na watu wa duniani kwa jeuri, kuvamiwa na majeshi ya shetani au kudharauliwa. Hii nayo njozi gani? Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kuzomewa na watu wa kijijini au mate kutemewa na wasomi wa mjini, chochote kitendewa haijali asilani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Wanaweza kumuua ibebaye moyoni, ili njozi kuiua kwa kumtupa motoni. Hapo watajiumbua, njozi haifi motoni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Haiko ndani ya mtu, asili yake mbinguni, haiogopi mtu mwenye roho ya kunguni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Ni bora kuisapoti hata kama huamini, bora kupiga magoti kwake Mungu wa mbinguni akufanyaye mlingoti, njozi kubeba nuruni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Bwana wabariki sana. May God bless you.